Tambu, angalia sasa. Wanasemaga yule mapua feki, angalia nimeongeza zingine tajiri. Nimeongeza hapa, nimeweka crown. We mapua crown ndio unaikaga bondi kwa Wahindi tajiri. Mbona uongei?
Tatizo lako.
Naona uko pamoja na mapua.
Tatizo lako. Wanasema mabati hayo.
Kumbe uko pamoja na mapua.
Sasa wewe petegezi unauza 70,000.
Oya, huyu si unajua Mungu kampa, kuna vitu vingine hajampa. Eti anakwambia kumbe uko na mapua hana lolote. Huyu kama Diki Sound wa Magomeni.
Bwana sawa. Bwana influencer.
Naambia unaongoza kwa kuoa Muislamu. Umeoa tena, mbona kama una makaratasi?
Sasa suna bwana watu wako wa influencer wamenipa manani makadi yako, mimi sielewi.
Kadi gani? Ah, tajiri, mambo sasa hivi hakuna.
Sijui mimi.
Sasa hivi mambo ni M-kadi, una swap kwenye mtandao. Unabonyeza hapo action na menu inakuja hapo inakuletea kidigitali sasa hivi. Hizi unachana tajiri, mambo kadi tena hakuna.
Kwa kumbe mambo haya sisi hamna tena.
Hakuna tajiri, usipokee tena vitu hivi. Siku hizi mambo ni M-kadi, mambo kidigitali. Huo wewe unataka kuachana na mkewe ni M-kadi tu, una swap hapo, kuna menu inakuijia hapo inakuletea kidigitali. Unakwenda kwenye ukumbi unaonyesha tu menu yao, tayari umeingia ushalipia. Hata uwe na kiswaswadu kama hichi, kuna message zinakuja, una swap hapa M card nini, wanakuletea maneno yao mawili matatu, unaangalia tayari message yako ndo kadi. Kwa hiyo ukifika ukumbini unaonyesha kiswaswadu. Kwa hiyo zile stationery zako za Tegeta zote huwa sasa hivi. Maana unacheza makaratasi kama una beti, wewe una njaa kwenye magari, stationery. Sasa hizi mambo ni M card tu. Mambo ya kadi kadi hatutaki sana chana hizi. Maana umezidi kuongeza wanawake wazalamu kwa kuoa. Hizi hazitakiwi tena.